Abanto baminto mbuya more, mbuya more naende, mbuya more mwensi. We soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Ati tunasema Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Mbona msiseme Tore Bobe vizuri bwana? Ati Shabana. Basi leo mimi nimefika hapa Kisii. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam. Mimi niko hapa kesho kutwa, mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa hustler. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi, niko na barabara nane mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini mwisho umefika. Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17, lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii, wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000, lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, umeongeza imefika 1 billion. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, karibu.
Nyanja yote, na nataka kwamba kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii, kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mito ulinipa Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja mbili ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbili akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole mbili, tukae kwa vidole mbili. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje?
Rais, wacha nikushukuru kwa kupea Shabana bus, nikushukuru kwa kuleta stadium hapa kubwa, nikushukuru kwa ile maendeleo yote umeleta Kisii. Nasema on behalf of all the Kisiis, we thank you, Your Excellency, for the good work you are doing. We thank you.